Rais William Ruto amejibu madai kwamba utawala wake umeiteka mahakama. Akizungumza hii leo katika hafla ya uzinduzi wa ripoti ya mwaka ya Baraza la Kitaifa la Haki katika jiji la Nairobi, Ruto amesema kuwa hajajaribu kwa njia yoyote kuathiri maamuzi ya mahakama, akiongeza kuwa uwepo wake ni kuunga mkono ili kutekeleza majukumu yake.
Rais William Ruto amezungumzia kuhusu tuhuma kwamba serikali inaathiri uendeshaji na maamuzi ya mahakama. Madai haya yanayotokana hasa kwa kiongozi wa chama cha upinzani Raila Odinga yalianza baada ya Ruto kuwateua majaji sita waliokataliwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta mara tu baada ya kuapishwa kuchukua mamlaka. Wakati wa uzinduzi wa ripoti ya mwaka 2021 na mwaka 2022 wa Baraza la Haki Nairobi, Rais Ruto amesema hajajaribu kwa vyovyote vile kuathiri uamuzi wa mahakama, akiongeza kwamba uwepo wake ni kuiunga mkono kukitekeleza majukumu yote. Isitoshe, Rais Ruto amehakikisha mahakama kutoa msaada wa kifedha kutoka kwa utawala wake ili kuboresha utoaji wa huduma za haki, akiongeza kuwa baraza la mawaziri kesho litazingatia pensheni kwa majaji.
I wish to reiterate our pledge that despite prevailing budgetary challenges, we will unlock financial resources necessary to enhance access to justice in terms of infrastructure as well as personnel.
Aidha, mkuu wa nchi ameahidi kushirikiana kwa karibu na mahakama na serikali ya kaunti ya Nairobi katika kuanzisha mahakama ndogo za madai nne katika kaunti ya Nairobi.
I have agreed with the Chief Justice this morning that the pending 4 small claims court in Nairobi, I will talk to the governor of Nairobi so that we can expedite the completion of these courts, because small claims courts are a bottom-up benefit, and therefore, Madam Chief Justice, within the next 90 days, we will give you the 4 courts in Nairobi that have been outstanding.
Hali kadhalika katika hafla hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome alisisitiza haja ya kutumia teknolojia ili kuboresha huduma za haki na kupambana na ufisadi katika sekta ya mahakama na idara zote za serikali.
Therefore, during this conference, participants delved on topics such as leveraging technology to enhance access to justice, ensuring that we safeguard human rights in the administration of justice, that we enhance access to justice for the vulnerable groups, and tackling corruption in the justice sector and in our country at large.
Tangu kuchukua mamlaka ya urais, Ruto amekuwa akisisitiza kuunga mkono mahakama na kuheshimu uhuru wake. Jeff Mwangi, Runinga.